Sisi kama Homeland Media tuko hapa leo, tupo kwenye kanisa hili hapa ambalo juzi kati tulikuwa tumeposti picha. Tulikuwa tumeposti picha za engagement ambayo ilikuwa inafanyika hapa ya ndugu yetu Upendo Mbise. Sasa kwenye ile shughuli ambayo ilikuwa inafanyika hapa ile ya kuvalishwa pete kwa Upendo, kuna tukio ambalo lilikuwa limeonekana la tofauti kidogo, ambalo sisi baada ya kuposti picha kama Homeland Media watu ikawashangaza kidogo, kwa sababu Upendo Mbise yeye alivalishwa pete katika kidole cha tatu, yani kidole cha tatu kutoka mwanzo, cha kwanza, cha pili, cha tatu, yani kidole cha katikati hiki hapa ndo alivalishwa pete ndugu yetu Upendo Mbise. Sasa tumekuja hadi hapa kanisani ili tuweze kuongea na mchungaji atueleze, atufahamishe pia hii ikoje, ili watu waweze kufahamu, kwa sababu watu wamezoea kuona tofauti. Watu washazoea kuona mtu anavalishwa pete kwenye kidole cha pili. Sasa imekuwaje anavalishwa kidole cha kati hiki ambacho ni kidole cha tatu? Tutaongea na mchungaji hapa na atatueleza kwa uzuri kabisa, na tutafahamu pia na tutaelewa kila kitu ambacho kinahusiana na hiki kitu ambacho tunakiongelea hapa. Sisi kama Homeland Media tuko hapa leo. Mimi unaoniona hapa naitwa Chama, na nyuma ya kamera anaitwa Biz on Mission, na mchungaji wetu anaitwa Celestine kutokea hapa. Utafahamu kila kitu, kwa nini Upendo Mbise alivalishwa pete kwenye kidole cha tatu, yani kidole cha katikati hiki hapa. Karibu sana.
Ndugu mtangazaji, na nafikiri kwa habari ya kuchambua ni kitu cha msingi ambacho kitawaweka vijana kuelewa vizuri nini maana ya pete. Mara zote nimekuwa nikisema kwamba pete ni agano, na kama ni agano ni kitu ambacho kinahusika na madhabahu, na kinapohusika na madhabahu ina maana kwamba ni jambo la kimungu. Sasa nyakati zetu za leo watu hawafuati mpango wa Mungu. Kibiblia, ukija kibiblia kabisa, tuna maeneo machache ambayo tunaweza tukayaangalia ambayo Mungu aliweza kutembea na watu. Tukiangalia katika kile kitabu cha Mwanzo, tunaweza tukaona pale jinsi ambavyo yule mtumishi wa Mungu Ibrahim anamwelekeza mtumishi wake ambaye alikuwa ndio msimamizi wa mali kwamba nataka nikuapishe kwamba usimtwalie mtoto wangu mke katika nchi ninayoishi, bali uende moja kwa moja mpaka kwa jamaa zangu ukamchukulie mtoto wangu huko mke. Sasa huyo baba alimuuliza mkubwa wake kwamba je, huyu mtu nitakapokwenda kule akikataa? Akasema akikataa utakuwa umefunguliwa kiapo. Kwa hiyo huyu mtu alipewa kiapo kwa sababu ya kwenda kufanya vile ambavyo huyu baba amemtakia afanye. Na kwa nini alimwapisha? Kwa sababu huyu mtu alitembea na Mungu. Alimuona Mungu akimsaidia, alimuona Mungu akimjibu, alimuona Mungu akimbariki. Kwa hiyo hakutaka kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu katika maisha yake. Sasa labda tuangalie kwa kifupi kuhusu neno la Mungu katika kile kitabu cha Mwanzo. Kuna mambo pale tutakwenda tuyaangalie na hatimaye tutaona ni kitu gani ambacho kilifanyika na sisi sasa hivi tunafanya nini. Tuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kujifunza, na tunapotoa maelekezo au ukiuliza swali, uulize kitu ambacho una uhakika nacho. Usijibu kitu ambacho huna uhakika na jibu na huna uhakika na swali unalouliza kwamba ni kitu gani. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Mwanzo, tuone wenzetu walifanyaje na sasa hivi tunafanyaje. Kuna maandishi pale katika ile Mwanzo sura ya 24, tutaangalia pale mistari michache na kisha tutaona nini kilichokuwa kinafanyika na hatimaye tutapata sisi tunafanya nini Na ni nini tunachokifanya kwa nyakati hizi. Kwa tunaweza tukaona jinsi ambavyo hatuendi kama jinsi inavyotupasa tufanye. Nitasoma kwa haraka kidogo katika Mwanzo 24 katika ule mstari kuanzia wa Mwanzo 24, samahani, niangalie hapa kidogo ili tupate uhakika wa wenzetu walifanyaje kule mwanzoni na sisi sasa hivi tunafanya nini. Kwa tunaweza tukaona tu jinsi ambavyo tunakosea. Katika Mwanzo 24 ule mstari wa kwanza nitakwenda kwa haraka kidogo tuone jinsi ambavyo wenzetu walifanya na sisi tunavyofanya ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda katika nchi yangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudie mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba yangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Kwa tunaona jinsi ambavyo huyu mtumishi wa Mungu Ibrahim alitembea na Mungu, kwa hiyo akafuata masharti ya Mungu, na huyu mtu pia aliyekuwa naye alimwamini Mungu. Sasa nini kiliendelea? Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kwa hiyo tuna vitu vingine unapoweka ni kiapo. Sasa usifanye tu kama vile unavyoona, tufanye kama ambavyo Biblia inatuelekeza. Na vijana wengi wa siku hizi za leo hawafuati huo utaratibu wa kimungu, wanafuata utaratibu wa mila, utaratibu wa desturi na utaratibu wa dini, wakati mwingine haziendani na mapenzi ya Mungu. Tuendelee. Ule mstari wa 10 anasema, kisha huyo mtumishi akatoa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, hapa tunaona huyu mtu anapeleka ombi rasmi kwa Mungu. Ombi lake linasema hivi katika ule mstari wa 12. Akasema, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Anamsihi Mungu kitu gani kiweze kujitokeza ili ajue kwamba huyu ndiye, tofauti na siku zetu za leo. Hakuna mtu anamsihi Mungu kwa habari ya nani ni muoe, na haweki chochote kwa Mungu kisimame kama kitu ambacho ni kitambulisho au ni uthibitisho kwamba Mungu amelikubali jambo hili.
Huyu mtumishi akasema hivi, basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia pia, basi huyu awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkwewe Nahori, ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Na yule msichana alikuwa mzuri wa uso. Tunaona sifa za msichana. Kwanza alikuwa ni mzuri wa uso, lakini pili alikuwa bikira. Halafu wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akaja akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Kwa tunaona jinsi ambavyo huyu mwanamke alivyoweza kufanya haraka, na alivyofanya haraka aliweza kusema yale maneno ambayo ndani yake yalikuwa yanamuhimiza kutamka. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akamtazama ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni jinsi gani nyakati zile hawa watu walikuwa wanamaanisha anapotaka kufanya jambo Mungu anakuwa wa kwanza, lakini pili apate majibu sahihi kutoka kwa anayehusika, tofauti na nyakati zetu za leo. Nyakati za leo watu wanafanya vile waonavyo, hawamuombi Mungu, hawataki uthibitisho, na hawa wanaowachukua bado wanafanya mambo ambayo hayapendezi kwa wazazi, hayapendezi kwa jamii, hayapendezi kwa watumishi, lakini kwa Mungu ndio kabisa hayapendezi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kwa nini huyu mtumishi alimtanguliza Mungu, ni ili aende mahali ambapo ni sahihi. Na unapokwenda mahali ambapo ni sahihi, mambo yako pia yanakuwa ni sahihi. Sasa wakati ule ni kwamba huwezi kuoa binti ambaye sio bikra. Hiyo ilikuwa ni sheria. Na kama ukioa binti ambaye sio bikra, yule binti ataulizwa maswali, na atakapoulizwa maswali wazee wa mji watamtoa na adhabu yake ni kuuawa. Kijana, unapoenda kuoa mwingine, wakati umeshafanya agano na huyo binti, umembikiri tayari, umeshaleta matatizo. Kwa hiyo unakuta ndoa nazo zina misukosuko kwa sababu wale wenye agano la ile damu hawapo. Kwa hiyo niseme vijana kwamba ni jambo la msingi, ni jambo la maana sana ujifikirie hata wewe, wangapi umewaletea madhara, na binti wangapi wamekuletea madhara, na mabinti wangapi wamepata haya madhara. Ukienda kibiblia, ilitakiwa yule ambaye amekubikiri au ambaye amekuondoa thamani yako ndio awe mume wako, na wewe ambaye umemfanyia madhara haya binti ndio awe mke wako, lakini hicho kitu hakipo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo maadili yameporomoka, maadili yamepotea, watu sasa wamefuata vile waonavyo, mambo ya Mungu wameyaweka kando. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu. Niseme tu mpaka hapa nimefikia maelekezo machache, lakini pia kama mtataka maandiko haya ya kuhusu swala la pete, Ninaweza nikatoa. Nimesema katika ile Mwanzo 24 kuanzia mstari wa kwanza pale utaendelea mpaka mstari wa 30, unaweza ukakuta mambo mengi sana yako pale kwamba jinsi gani mtu anapaswa afanye. Lakini pia tunaweza tukakuta kwamba miongoni mwa hawa watu wamekuwa ni wana wapotevu. Wana wapotevu kwa sababu gani? Wameacha rasilimali zao kwa Mungu wao na kwenda tofauti. Utaangalia hayo katika Luka ile sura ya 15 ule mstari wa 11 ule mpaka mstari wa 25. Lakini pia kuhusu mambo ya ubikira utaangalia katika kitabu cha Walawi ile sura ya 21 mstari wa 13. Hiyo inasimama kama alama ya kumuonyesha kwamba huyu binti ni mzuri, amejitunza, ameleta heshima. Walawi 21 mstari wa 13. Lakini pia utaangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 22 kuanzia ule mstari wa 14 mpaka wa 17. Lakini pia unaweza ukaangalia katika kitabu cha adhabu ya upumbavu wa kufanya hilo jambo alafu unapotezea. Hiyo hiyo Torati 22 20 mpaka 22 utakuta kwamba kuna mambo mengi pale yameweza kuelekeza jinsi ambavyo watu wanaofanya mambo haya wafanyiwe nini. Kwa hiyo nimetoa tafsiri ya vidole kwa maeneo tofauti, mila nimesema, desturi nimesema, lakini nimekuja kwa upande wa kiroho ambao ndio niliosimama nao mimi kama mchungaji. Nikushukuru sana ndugu yangu mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Kama kuna changamoto nyingine basi utanitafuta tuweze kuongea ili vijana wetu waweze kuelewa vizuri, na kama kutakuwa na maswali bado basi niko tu tayari uniulize au tuweze kumaliza vizuri na vijana wetu wajue kwamba nini kitu cha kufanya na sifa gani awe nazo msichana. Wasichana wetu wa sasa hawana sifa. Tunamuona huyu binti ambaye aliolewa na Isaka alikuwa na sifa zote. Kwanza alikuwa ni mzuri, halafu alijiheshimu, halafu alikuwa ni bikira, hajaguswa na mtu yeyote. Je, wasichana wetu wa leo wako hivyo? Hawako hivyo. Kama hawako hivyo ni nini? Maadili yameporomoka. Kwa mchungaji, ninaposimamia maadili kibiblia, basi nafikiri ni jambo la kujifunza ili na wewe uweze kuelewa kwamba kumbe inatakiwa niende hivi. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema. Amen. Mchungaji Celestine Lazaro wa kanisa la EAGT Bethania Ilkiurei hapa Arusha, ndio mimi ambaye nilisimamia lile zoezi, na naamini mpaka hapa utakuwa umeelewa kwa nini nimefanya vile kupitia utumishi huu. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anakuelekeza kitu cha kufanya ili watu waweze kuelewa. Asante sana, Mungu akubariki.